Bana, mambo vipi? Karibu sana, hii ni Perfect Bongo TV. Tuko na mtu mbadi bwana Abikubanga. Bwana, mniaje mzee?
Fresh, mambo vipi?
Shwari.
Alhamdulillah, ilete habari.
Mambo yanakwenda kabisa.
Mambo yanaenda ndugu yangu, kama unavyoona tena mapiano imeanza kuchomoka huko.
Watu design kama wame disconnect.
Watu wana disconnect mwanangu, nyama sana. Nimefurahi kuona Konde Boy anafanya ngoma na S2K Zombie. Pesa Zombie ameanza kunidhihirisha kwamba kweli ni producer bora, kwa sababu huwezi kuwa producer bora alafu una copy na wasanii wachache.
Yeah.
Pale
Zombie sasa amedhihirisha kwamba yeye ni mkubwa kama ambavyo anasema.
Yeah, hapo amedhihirisha kwamba yeye ni mkubwa, yeye ni noma sana, kwa sababu hata ile dude lenyewe Disconnect ukilisikiza ndio anavyopigwa, kuna vitu fulani vinapigwa mule ndani, unajua yes, kweli Zombie mzee.
Unyama.
Ah, unyama sana.
Lakini pia hata Harmonize mwenyewe ameweka katika Insta story yake akisema kwamba huu ni wakati wa S2Kiz, kwamba hicho anachokisema muacheni tu bwana, msimfananishe na watu wa nyuma, ni sawa kama vile mnashindanisha wakati, kitu ambacho hakiwezekani.
Yes, ni kweli kabisa. Tuna appreciate watu wote wa Konde Gang, tuna appreciate mashabiki wote wa Bongo Flava kwamba kweli Zombie ametisha mzee. Kwa sababu ukisikiza hata ile beats yenyewe ya Disconnect mzee, da! Yaani noma sana bro, unatamani muda wote usikize tu, kuna vitu vinapigwa ten, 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 ten. Yaani kuna vitu fulani vinapigwa mle ndani, da, noma sana.
Vinapita kabisa kwenye damu hilo.
Ah, mzee anafikiria sana, yule Zombie ni mtu mbadi kabisa, ni mwenyewe nimekubali na appreciate. Shout to you mzee.
Bwana, dude limetoka humo ndani Disconnect Harmonize featuring Marioo. Design kama hii combo huwa inakubali sana.
Wale si unajua wamekutana wote wanyama wa mapiano mzee. Ujue Konde ni mtu mbadi kwenye piano, Marioo ni mtu mbadi kwenye piano, kwa hiyo wanapokuwa wanafanya kitu cha pamoja mzee lazima kiwe kinaondoka. Na ndio maana kila kitu anachokifanya imo. Kila ngoma anapiga imo kwa sababu amekutana watu wabadi mzee, wana mechi vizuri ya.
Ni timing sahihi sasa hivi kutoka Disconnect.
Kabisa kabisa kabisa, kwa sababu tarehe 25 tunaelekea kwenda kuzindua albamu yetu hapo Mlimani City. Kwa sababu ilikuwa time kabisa sahihi ya kutoka Disconnect, kwa sababu nataka lazima kabla hujafanya kitu kikubwa kuna kitu kianze cha kushtua watu, kuweka watu tension kwamba unaona huo mzigo ndio mzigo unaenda kuchapwa siku ya tarehe 25 mzee.
Watu wame disconnect waya
Na watu wame disconnect mzee, noma sana, nimekubali.
kwa masafa.
Ah, hamna kitu pale. Ukishaangalia Disconnect na ukija kusikiza Komasava ndio utagundua kile kitu ambacho mimi nakiongelea kwamba hao kina Harmonize akina Marioo wanapofanya piano, beat tu ndio inakuwa ya piano, lakini raza zote zinazoingizwa ndani ni za Bongo Flava. Umeshanielewa? Tofauti na Sadala. Sadala anafanya beat ya piano na yeye mwenyewe anaimba piano, ndio maana anakuwa kama mbangu bangu kabisa. Yaani ukisikiza Sadala anavyoimba huwezi kuona tofauti na wa South Africa wenyewe. Umeshanielewa? Na huwezi kufanya zaidi ya wa South Africa. Kwa hiyo watu wanakucheka tu, wasanii wakubwa wanavyoona kama vile wanaona ah, huyu jamaa vipi ndio anakopi kila kitu, umeshanielewa? Hata ukisikiza na kina Davido, kina Wizkid, unaona kabisa kwamba wanafanya muziki wa Kinigeria, yani wanafanya labda wanaimba kizungu lakini bado wana flavor za Kinigeria. Hata wakifanya piano bado wana flavor za Kinigeria. Yani ule Nigeria wao hautoki kwenye wimbo. Umeshanielewa? Lakini ukimsikiza huyu nani ndugu yetu Asake wa Tandale anachokifanya ni kwamba akichukua beat ya piano na yeye mwenyewe anaimba vile vile kama piano kabisa, na anafanana na hata wale wasanii ambao amewashirikisha mle ndani. Yani anakuwa kama mbangu bangu. Huwezi kuona tofauti ya kwamba huyu msanii wa Bongo Flava, huyu msanii wa South Africa. Huoni hiyo tofauti. Ndio anapokuja kwa chinja kina Marioo na Harmonize. Harmonize unaona kabisa beat ya piano lakini anapopita anapita kibongo Flava. Hata ukisikiza mistari yake mule ndani kibongo Flava. Kaja akachanganya mpaka flavor za zile za Awilo Longomba zile kama umezipata mwishoni kule. Umeona vitu kama hivyo yani. Kuna ubunifu fulani anakuwa anaufanya ya.
Turudi sasa kuichambua. Amesema kuna mistari mle amezungumza akasema kwamba it's a new life na nini, wanajifanya wana sura safi lakini wana roho chafu.
Naona wachafu. Ah, ya. Ila anamaanisha kweli, yani kwamba nguo zao ni safi lakini maoni ni wachafu. Ya, hizo ndo kodi za Sadala. Sasa anakutengenezea mazingira kwa watu uonekane, anatengeneza mazingira kwa watu waonekane mtu safi, lakini kumbe ndani ni mieyusho. Umeshanielewa? Ya. Anatengeneza mazingira kwa watu waonekane yeye yuko smart na nini na nini na nini, lakini ndani ni mtu mbadi. Kama mwenyewe Konde ashakwambia yuko tayari jamaa afanye show ya bure ili mradi asifanye show moja na Konde, wasije kuonekana wako level sawa. Kwa hiyo ni uchafu wa moyo.
Hii issue kweli ni kweli kwamba kuna wakati Diamond kuna show anazikataa kwa sababu yupo Harmonize.
Ni kabisa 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 kwamba kama yupo wewe mimi siji. Kama vipi mnichukue mimi yeye asiwepo. Na mimi niko tayari kufanya hata kwa punguzo la bei. Kama show nataka kufanya kwa dola labda dola 5,000, basi mimi niko tayari hiyo show niifanye hata kwa dola 2,000. Ili mradi dogo asiwepo. Sisi
Kwa gharama zingine za nini na nini zote yuko lazima afanye yeye, lakini
atazifanya mwenyewe, ili mradi tu kutengeneza mazingira yao aonekane mkubwa, dogo aonekane bado hajakuwa. Lakini watu wenye akili timamu wanaona kabisa kwamba dogo ashaondoka. Yeah.
Kama anaweza kufanya kazi na wasanii wa nje huko kama unavyoona kina Bob Shmurda, kina nani, maana yake tayari ashaondoka. Worldwide wasanii wote sasa wanamjua. Hakuna mtu ambaye hajui kama Tanzania ndio anakopatikana Harmonize. Hakuna, yeah. Kwa hiyo Marekani, wasanii wa Marekani wanajua kabisa wasanii wa East Africa lazima muorozeshe Harmonize. Umeona hata Rick Ross mwenyewe alipokuja hapo wapi Mbugani hapo. Kafanya kiklipu chake kile pale, kawataja wasanii ambao na kubali Afrika, akammention na Harmonize, umeshaelewa. Kwa hiyo sasa hivi haikataliki, haipingiki. Kama Rick Ross anamjua Harmonize, maana yake hakuna msanii ambaye hamjui Harmonize sasa hivi. Dunia mzima wanamjua kwamba bana East Africa kuna msanii anaitwa Harmonize, noma. Mtu mbadi huyo, yeah.
Kwa maana hiyo Disconnect ni moja kati ya ngoma ambazo zipo katika albamu ya MS na zitazinduliwa tarehe 25 pia.
Sijajua hicho kwa sababu Disconnect ni X. Yaani ni Tembo X Badi. Kwa hiyo ni nyimbo ya wote, na ndio maana umeona hata kwenye posti wameposti wote kwa mara moja. Umeshanielewa? Sio kwamba eti ameanza kuposti Konde baadaye akaposti baadaye au aliposti baadaye, wameweka ile nani ile. Kwa hiyo wameposti wote kwa mara moja pap. Yaani hata ukiangalia caption ambayo imeandikwa kwa Marioo ndio hiyo caption ambayo imeandikwa kwa Harmonize. Kwa hiyo nyimbo ni pacha. Ni nyimbo ya wote. Kwa hiyo sijajua sasa hiyo inawezekana ikawa kwenye maelewano yao wakakubaliana kwamba basi poa tuweke kwenye album fresh tuondoke. Kwa sababu ni watu ambao damu zao zimeivana sana, ni washikaji, umeshanielewa. Hivi vitu vya kawaida tunaanza kusema basi poa hiyo iweke kwenye album tuondoke. Lakini ile nyimbo sio ya Harmonize na wala sio ya Marioo, ni nyimbo ya wote. Umeshanielewa? Yeah.
Kwa hiyo yote anaruhusiwa kuperform.
Yote anaruhusiwa kuperform, yeah. Alafu kwenye mtonyo tunaangalia kwenye mtonyo imekaaje.
Nyimbo design kama vile imetoka audio lyrics tu peke yake, lakini inatembea. Yani niliangalia ndani ya dakika 15 katika YouTube views zaidi ya 2000 ndani ya robo saa tu huko, na inazidi kutembea na design kama hivyo. Ni kwamba watu nenda kukamata zile trending za mitandaoni kule.
Kabisa, kwa sababu mimi nimekuambia kwamba Harmonize na Marioo wakifanya kitu lazima kiwe kizuri kwa sababu wana mechi. Yaani aina yao ya muziki haitofautiani sana. Umeshanielewa? Yeah. Na wote ni watu wa bado wakikaa kwenye piano. Hapo safari hiyo wameongezeka na mtu mwingine mbadi wa tatu ambaye ni S2kizzy Zombie ameongezeka. Kwa hiyo kuna flavor fulani imeongezeka nyingine. Kwa hiyo sidhani kama nyimbo itashindwa kukaa namba moja. Yaani ninavyoongea sasa hivi mpaka ikifika saa 2 usiku twende trending tunaikuta iko namba 1.
Nimeona umeposti na ukasema sasa hivi unaona bora umuite Mwamposa jamaa, Tembo Mwamposa. Hii ni kwa sababu gani?
Mwamposa si unajua bulldozer mzee alivyokuwa na nguvu. Akifanya mikutano yake mzee watu nyomi, yani nyomi, yani watu wanakuwa wanajaa kama unavyoona taifa pale, taifa yote ndio kama alivyokuwa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi amekuwa na nguvu ya ushawishi, yani umeshanielewa, akiwa anafanya show sehemu watu wanachanganyikiwa. Wewe umeona ile hype ya mikono? Una muda gani hujaiona ile hype? Yani watu karibia uwanja mzima wamenyosha mikono alafu wana hype. Umeshaona muda gani msanii anafanya vitu kama vile? Ni vichache sana. Ukiangalia wasanii wengine wanafanya watu 10 wananyosha mikono, watu wengine wamekausha, watu wengine wananyosha mikono, watu wengine wamekausha, lakini Harmonize watu wote uwanja mzima wananyosha mikono. Kwa ile ni nguvu kama aliyokuwa nayo Mwamposa. Ndio maana nimeamua kumuita sasa Mwamposa. Na hili jina nataka nimng'ang'anize mpaka limkae kabisa. Sababu naona kabisa ana mechi na Mwamposa.
Akiondoka na kijiji anaondoka nacho.
Anaondoka na kijiji kweli kweli ya.
Design kama anaondoka na mapepo akikemea.
Noma sana, noma sana mzee.
Kijiji chote kinaitika bwana, akisema kushoto.
Kijiji chote kina kushoto kulia sasa hivi na ile kunchinda kunilu, unajua kile kikabila cha kwao kile kilugha cha Mboi. Kunchinda kunilu, yani ndio kushoto kulia, watu wote wanaondoka bro. Kwa hiyo mimi ndio nimeona da jamaa nguvu zake sasa ni kama Mwamposa.
Yeah. Show ya Mburahati design kama vile waliua Harmonize, Ibra design kama vile walifanya poa sana pale. Hii pia unaizungumziaje? Kwa sababu hype ilikuwa kubwa, mashabiki design kama vile hawataki Konde ashuke.
Ndio msanii ambaye sasa hivi yupo kwenye time bro. Yaani tutaongea, tutabishana, tutafanya nini, hata wenyewe wanajua kule upande wa pili. Wanajua kabisa Konde hatumwezi. Yaani na ndio maana hata jamaa hataki kukaa show moja na Konde kwa sababu anajua nikaa show moja na Konde, hiyo siku ndio atajua tofauti wangu mimi na Konde. Umeshanielewa? Kwa hiyo anajua kabisa hiyo siku ndio itakuwa napotea rasmi. Yaani siku akikubali yule bwana kufanya show moja na Konde ndio siku ambayo atakuwa anapotea rasmi. Kwa hiyo hawezi kukubali hicho kitu kwa sababu anajua mimi siwezi kupata hype ya kushindana na Konde. Umeshanielewa? Konde sasa hivi ndio msanii ambaye anakubalika. Ukiangalia generation hii ya sasa hivi yote ni generation yake Konde. Kabisa kabisa. Yaani ukiachana na unafiki bro, mimi naongelea music sometimes, hata Konde mwenyewe unaonaga kuna muda akizingua sometimes huwa anamchana na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna muda mimi naongeaga ukweli kabisa, yani sio unafiki. Sasa hivi generation ya sasa hivi ni ya Konde Boy. Huo ndio ukweli. Na tunaangalia hata show za nje. Angalia show anazozifanya Diamond za nje, angalia show anazozifanya Harmonize za nje na wasanii wengine. Msanii gani anayepata vibe kama la Harmonize? Kama yupo tumtaje kwamba bana msanii fulani akipanda show ya nje ni noma, anaua sana. Hakuna.
Yaani lile vibe ambayo alikuwa analipata Chidi Benz miaka hiyo akina Juma Nature ndio vibe ambayo naliona analipata Konde Boy sasa hivi.
Yaani umesikia mpaka level za kina Chidi. Chidi alisema watu walikuwa akipiga show hata watu wapo kwenye mvua wanaloa, lakini watu hawaondoki.
Hata Konde sasa hivi ameshafikia hizo level bro. Konde anakubalika sana. Anakubalika sana. Wewe umeona tele show watu wamevua mashati bro kwenye show ile ya EFM. Watu wamevua mashati wanampa Harmonize mpaka akaamua kuchukua shati ya shabiki mmoja mwingine akalivaa. Yaani ni noma, yaani watu waambii kitu wameshavurugwa kuhusu Konde bro.
Yaani the love is real kabisa.
Yeah, mimi nimeona ile siku Konde amerudi na tuzo tatu, tumeenda airport kwenda kumpokea bro. Tunaondoka pale airport, maboda boda wanaunga, tumefika ile Ilala, kuna watu tumetoka nao Buguruni ile Ilala ile. Tumefika nao mpaka EFM bro, Mikocheni. Nini Mbezi Beach kule. Umeshanielewa? Watu wanakimbia, wanafukuza gari. Nikasema da, huyu jamaa noma sana. Kuna watu na love na yeye sasa hivi. Na ndio maana najiamini kufanya matukio kama haya kwa sababu anajua mimi napendwa, watu watanisupport tu. Bro, watu tumetoka kutoka kwanza, wengine tumetoka nao airport, wengine wametoka Buguruni, wanafukuza gari bro.
Yaani watu walitoka kwa mguu kutoka huko Buguruni.
Unamwona kabisa huyu jamaa tumetoka naye airport bro.
Mguu kwa mguu.
Tumefika naye mguu kwa mguu. Sisi tupo kwenye gari ile ya matangazo, wengine wapo kwenye mapikipiki wanatufuata, wengine wanatembea na miguu wanakimbiza gari mpaka tumefika nao Mbezi. Ile siku ndo nikagundua huyu Konde ni noma sana. Ni mtu anakubali kupoteza time yake, kupoteza nguvu kwa sababu anakimbia pale majasho manini, mtu anachoka, lakini mtu umwambii kitu. Anapotelea mbali. Mimi leo siwezi kumwacha Konde. Konde amerudi na tuzo tatu tena. Na achaji kufuatilia tukio. Mtu anafuatilia tukio mwanzo mpaka mwisho bro.
Au hiyo inatokana na love ambayo